It's another beautiful Furahi day kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Sam Misago.
Yes, mimi naitwa Suzy K Suri baby, kama kawaida leo tumekuandalia zile story kubwa kabisa ndani ya ENEWZ, bila kusahau kilicho trend nchini Tanzania kwenye mitandao ya kijamii. Yeah.
Of course, kama kawaida kila mwanzo wa ENEWZ ya EastAfricaTV huwa tuna flow na zile headlines kubwa, lakini pia tunakupa nafasi au tunakukumbusha kucheza Tatu Mzuka kwenye mkoa wote pote pale ulipo, lakini vigezo pia na masharti vya kucheza Tatu Mzuka tunakukumbusha kwamba unaweza kawa na zaidi ya shilingi 500 kwenye simu yako, basi wewe pia umeshakidhi vigezo vyote vya kucheza na kushinda Tatu Mzuka.
Na masharti kuzingatia.
Ni draw ya masaa 24, so unaweza ukacheza kila baada ya lisali moja, lakini pia hii ni opportunity ya kubadilisha maisha yako mara 24, yani kila baada ya lisali moja unaweza kubadilisha maisha yako.
Chezea.
So just play Tatu Mzuka na ushinde. Of course, kama unatumia Vodacom unachagua option ya kulipa kupitia M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo 555111. Kachague namba zako tatu za bahati, namba zako tatu za ushindi zikifuatiwa na EATV.
Yes.
Baada ya hapo weka kiasi cha pesa, cheza Tatu Mzuka na ushinde. Cheza mara nyingi uwezavyo.
Can you imagine? Kuna mtu jana, unakumbuka niliwaambia kwamba waandike 929. Na kuna mtu ameniambia kwamba amepata.
Amecheza na ameshinda.
Yes, amecheza na ameshinda shilingi 500,000. Yeah, man.
Kwa hiyo 10% ya kwako hapo.
Yeah, amna haja, no.
So hongera sana kwako wewe ambao umeshinda 500,000 kupitia namba ya bahati ambayo alikutajia Suzy jana kwenye Tatu Mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mchekeshaji maarufu Tini White awachemsha JB na Wema Sepetu.
Wema si misi
Akaja akaongezwa kwenye movie, yani kwamba sio.
ameongezwa, sio mtu ambaye amepita sanaa, sio kama mimi. Mimi unaweza kunitofauti, uwezi kuniweka na Wema sawa.
Alafu pia msanii maarufu wa Bongo Flava Samir aliyewahi kuhiti na Kinyulinyuli kutoka Morogoro anasema ana mpango wa kuhamia Dar es Salaam ili kukuza mziki wake zaidi.
Oh yeah.
Of course kiukweli kabisa unajua town ndo kuna kila kitu niseme. Sehemu nyingine pia tunapata support kubwa mikoani, kuna radios.
Stay tuned for that. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao tumekutayarishia hii video ya kituko maarufu ambacho kina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii Tanzania. Yes, na leo kwenye Shortback tunarudi mwaka 2010, tunakumbusha miongoni mwa story kubwa kwenye ulimwengu wa burudani, ulimwengu wa hip hop na ulimwengu wa rap ni pale ambapo msanii maarufu mwenye thamani ya zaidi ya dola milioni 100 alienda jela kutumikia zaidi ya miezi 9 kwa kosa lokamatwa na silaha bila kuwa na kibali. Umeona bana, alikuwa ni rapper Lil Wayne, alitumikia zaidi ya miezi 9 jela, ilikuwa ni Rikers Island.
Oh yeah. Tisa.
Umeona bana, kwa sababu tu alikutwa na ile silaha bila kuwa na kibali na alikuwa anatembea nayo. Hii ni story ambayo tunayo full leo kwenye E News Shortback, ilitokea mwaka 2010.
At me when I'm talking to you. You looking at me, but I'm looking through you. I see the blood in your eyes. I see the love in disguise.
Hii ni ENEWZ Short Back. March 9 mwaka 2010, rapper Lil Wayne alitupwa jela kuanza kutumikia kifungo cha mwaka mmoja katika jela Rikers Island mjini New York kwa kesi ya kukamatwa na bastola aliyokuwa akiimiliki kinyume cha sheria. Julai mwaka 2007, Lil Wayne alikutwa na bastola hiyo kwenye basi lake alilokuwa akizunguka nalo kwenye show, na alipoburuzwa mahakamani alikiri kosa. Katika jela hiyo ya Rikers Island, Lil Wayne alitengwa na wafungwa wenzake kutokana na umaarufu wake mkubwa kipindi hiko, akiwa ana hit na Bedrock alipoitambulisha Young Money mwaka 2009.
Hate to see her go, but I love to watch her leave. But I keep her running back and forth. Soccer team, cold as a winter's day.
Kipindi hiko hiko pia alikuwa akifanya vizuri na albamu yake ya Rebirth ambayo ilikuwa imetoka mwezi mmoja tu nyuma kabla atupwe jela. Rebirth ilikuwa na hits kama Prom Queen na Drop the World.
So I pick the world up and I'ma drop it on your head.
Kabla ya hukumu, Lil Wayne alishajua kuwa atafungwa, hivyo kuandika ujumbe katika mitandao yake kijamii uliosomeka, sheria ni akili isiyo na maarifa, nitarudi. Na ujumbe huu ukafanya mashabiki zake wengi kufurika mahakamani siku ya hukumu, wakimuaga na kumpa moyo. Hata hivyo, haikuwa maumivu sana kwa Lil Wayne, kwani alifungwa jela ya kitajiri iliyokuwa na misosi ya kila aina na TV kwenye chumba chake.
Blood in my eyes, hate in my heart, love in my mind. I seen nights full of pain.
Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal the Point 5.
Alright, it's Crazy Friday kama kawaida, na sasa hivi bwana ni time ya Mastori ya Town, na leo tuko na mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Tini White.
Yes, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Tini White anazungumzia JB na Wema na kusema kwamba ni wasanii ambao hawakutakiwa kuwa kwenye sanaa, lakini pia alivyoulizwa kuhusiana na wachekeshaji haswa wa mitandaoni ambao kwa sasa wana dominate kinoma comedy Tanzania, alisema Ebitoke na mkali wenu ni wasanii tu wa mtandaoni.
Eh? Na mkali wenu.
Tuko na Tini White, ni miongoni mwa wachekeshaji comedians maarufu wanaokubalika sana na wakongwe hapa Tanzania.
Unajua kuna kipaji reality na kipaji muongezo. Kuna vipaji vyangu tunajiongeza. Hiyo tunazungumzia tangu zamani. Kulikuwa na kina Kanumba, kuna Wema, kina Wema. Unajua kina Kanumba alikuwa uko real. Alafu wakajaribu kuwa na kina Wema, kina Wema nao
Kuwaongeza.
wakina Wema alikuwa ni wa kuwaongeza. For real mimi naongea ukweli. Alafu wakina Wema nao kwa kwenye kuwaongeza kwa sababu ina mitandao na nini na nini, naona wakaitika. Lakini hata Hamisa ashakushuti. Lakini Hamisa unamjua kwenye movie?
Hamisa Mobetto amesha act movie naye.
Ziko movies kuna ile nini ile ameshuti na nani huyo mke wa jamaa ana maduka yake ya nguo huko.
Kwa hiyo naye ni msanii wa kuongeza.
Sijui kama ni msanii wa kuongeza, lakini kwenye movie hajulikani, yeye yupo kwenye Instagram tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wakina Kanumba ndio ambao walikuwa wasanii. Wakina Wema Sepetu wakaja wakaongezwa.
Wema si Hamisi.
Akaja akaongezwa kwenye movie, yani kwamba sio
Ameongezwa, sio mtu ambaye amepitia sanaa, sio kama mimi. Mimi unaweza kunitofauti, uweze kuniweka na Wema sawa kwenye sanaa. Mimi nimeanza sanaa mwaka 1991.
Wema mtoto wa kike, lakini tumtafute mwanaume ambaye tunaweza tukamfananisha na wewe.
Mwanaume sawa, mimi hata huwezi kuniweka hata na Lei.
Tulia. Sasa ametokea wapi tena hayo?
Mimi ni askari wa kukimbiza mwenge Tanzania.
Kwa mimi tayari nishakuwa mwenge, sio?
Upo chini ya ulinzi. Sawa, kuna watu wakaja wanatakiwa na wenye sura nzuri sasa.
Wakina Daudi Duma.
Duma mwanangu, Duma hustling namkubali yani.
Naye hajaongezwa.
Alafu anajiamini. Duma hajajiongeza, Duma amehangaika mpaka kufikia pale. Kwa sababu mimi namjua Duma anakati anahangaika tangu yuko mdogo hivi. Wote Duma, Gabo mimi namuona tangu ana aso, anacheza jambazi. Gabo anacheza mga. Vitu vingine bwana. Long time.
Sawa, mimi nimependa hapo kwenye wasanii wa kuongezwa ni kwa maana kwamba
Wasanii kuongeza wapo wengi tu.
hebu nitajie wawili watatu ambao unaona wameongezwa na mitandao kama hiyo ya kijamii imewapa nafasi na wao wanasimama kifua mbele wakijidai kwamba ni wasanii na wao pia.
Kuna wasanii ambao hawajapitia sanaa. Nikizungumza hivyo hata JB pia ana story yake. JB hakuwa msanii. JB alikuwa anauza sijui maembe, eti maembe. Alikuwa sijui anauza mahindi, sijui alikuwa anauza nini. Yeye alilazimishwa na Lichi. Lichi ndo alimforce awe msanii. Siongee kwa ubaya, ila anazungumza kwa ukweli. Kwa sababu hata mimi nikikuona naweza kusema kwamba mwanangu unajua kuigiza.
Nyinyi ambao
Wa, pikipiki yako zima mwanangu, tunahojiwa hapa. We zima pikipiki tunahojiwa.
wasanii wa comedian kwenye mitandao wamewafunika nyinyi ambao wenye reality yenu kabisa.
Mimi sidhani kama wametufunika. Wao wanadili kwenye mitandao yao na wana mameneja wao. Labda ukiwafuatilia wana nini na nini ambacho wameget kupitia hiyo mitandao yao. Alafu utulize sisi ambao tunafanya movie, tunapeleka Kariakoo na Tanzania nzima na East Africa yote kwa ujumla, tunapigiwa simu mpaka Ulaya, tumeget nini na nini mpaka this time.
Watu siku hizo hawamuoni Mau, hawamuoni Tini. Tunaendelea kumuona mkali wao anatamba tu. Tunasema mmefunikwa au inakuwaje?
Sio kweli. Hata mkali wenu ukimfuata, ukimuuliza mara kwanza alikuwa anajiita nani, atakwambia mkali wenu anajiita Tini White.
Alikuwa anajiita nani?
Mimi ni mdogo wangu kabisa, namjua na kila kitu. Mkali wenu kwao Mbagala anakaa anajiita Tini White. Kwa hiyo sasa Ujue kuna tofauti.
Kwa hiyo unataka kuniambia hawajawafunika mpaka sasa?
Hawezi kunifunika mimi. Kuna tofauti kabisa. Bei yake na mimi tofauti.
Bei yake ngapi?
Sijui.
Wewe
Mimi kubwa.
bwana
Ndo bwana mimi.
Unasema?
Mimi ndo kubwa.
Wewe ndo bwana wao.
Mimi ndo bwana wa makomediani wote ambao wapo kwenye mitandao. Upo chini ya ulinzi. Kwa heshima na taazima, mabibi na mabwana, sali sala zako za mwisho. Sali sala zako za mwisho na kuua ujue.
Ah. Yaani wewe rafiki yangu, yaani wewe sio askari au jambazi mwanangu?
I will dead you. Usishangae imetoka China na kuua.
Imetoka China au imetoka Uzaramoni?
Wewe.
Visa vingi anajua siwezi mwacha, anajua nampenda, ameninasa kumwacha siwezi, mimi nampenda, na hivyo yeye ananitesa, kumwacha siwezi, mimi nampenda.
Samir anafahamika kwa rekodi kama Kinyulinyuli, kama Mapenzi. Umeona bana, ni miongoni mwa msanii ambaye alikuwa anauza sana ringtone kupitia rekodi zake kwa sababu zilikuwa zinapendwa sana. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anathibitisha kwamba ana mpango wa kuja Dar es Salaam, anahamia kabisa Dar, umeona bana, ili kuendeleza zaidi muziki wake.
Oh yeah.
Samir anasema kitu ambacho kimemfanya amekuwa nyuma sana kwenye Bongo Flava ni kwamba alikuwa anakaa Morogoro kwa muda mrefu, so akitoa ngoma tu ndo anakuja Dar kusambaza na kufanya interviews, afu anarudi tena Morogoro.
Sana do.
So this time anakuja Dar es Salaam, eneo lenyewe tunaita ground zero la matukio yote katika muziki na burudani Tanzania.
Oh yeah. Nikipata gari nitazunguka da.
Yeah, itaizunguka Dar, nitaball kinyama.
Course kikweli kabisa maisha yangu ya muziki pia na kipindi cha nyuma niseme kikweli ilikuwa mimi nikifanya nikija mjini tu one time nimerelease ngoma yangu, nimefanyaje interviews pale na ambazo napata hizo hizo, nakuwa nikipata gap na naingia Morogoro. Of course kikweli kabisa muziki uko town, lakini kwa wakati huu mimi niseme niko town, kila kitu kipo sawa. Yes, niko mjini sasa hivi, kwa hiyo tutegemee tu vinu, ngoma baada ya ngoma, vitu vingi vya kutosha, au sio? Kwa mdundo unakuwa, yaani mdundo juu ya mdundo. Safi.
Usirudi Morogoro bwana.
Mimi niko town sasa hivi. Morogoro nitarudi si nyumbani, lazima niende nicheki mazingira na vitu vingine viendelee pia.
Bwana usikimbie Morogoro, mimi usikimbie Dar ndo jikoni na Morogoro kule ni shambani, tunalima mipunga tu.
Morogoro watu wanaishi pia.
Bwana utarudi tena Morogoro?
Safi. Kazi ni kazi, kwanza kazini kwanza. Ikiwa free lazima uingie nyumbani usalimu. Wewe uendi kwenu kwani?
Mimi naendaga, lakini nataka nijue labda pengine kukaa nje kidogo ya Dar, kwa sababu Dar ndo jikoni, Dar ndo kwenye kampuni, Dar ndo kwenye radio na TV, Dar ndo kwenye kila kitu, Dar ndiko ambako wasanii wengi wanapatazamia, sio?
Wapi?
Na mimi mapenzi yaweza ua, endapo naipenda takuzingua. Amini ukipenda ushaumia, kidonda moyo usiku waweza lia.
Of course kiukweli kabisa unajua town ndo kuna kila kitu niseme. Sehemu nyingine pia tunapata support kubwa mikoani, kuna radios station nyingi pia ambazo zina support pia muziki wa wasanii wote na muziki wangu pia. Lakini of course kweli ukiwa town kuna vitu vingi vitakuwa vinaenda vizuri, vinaenda kwa wakati. So hata ujio wangu ambao nimekuja sasa hivi ni kwa kuwa niko town na kuna vitu vingi unakuta vinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi niseme mambo yatakuwa sawa kama nyimbo ilivyokuwa sawa, kila kitu chote kiko sawa. Niko town.
Naendelea kuwa town, hata simu za ENEWZ nazo zinakuwa za kitown town kama hivi leo tunamalizana.
Yeah, kija mwezi tu mzee mchongo nini cheki.
Kwa kwenye mashamba ya mipunga kule baba itakuwa mbali sana.
Ivuka wapi mzee?
Wazee wa Ifakara.
Amna mimi mboi Morotani unajua. Yes, mboi Morotani. Of course ambacho naweza kuambia mashabiki na wadau wote wa muziki wangu, najua kwa sababu Samir na wapenzi wengi wa muziki wangu. Samir ni kipenzi cha wadau wengi sana katika muziki. Mimi ninachoweza kuambia ni kwamba siwezi kuangusha. Hii raundi kubwa unajua. Huu mchezo ni mchezo mpya. So pia nashukuru kwa watu wote ambao wanatoa support kwangu, wanangu wote karibu, Chris Mitindo, au sio, Brother Franci na wengine pia, Beka Flavour.
Japo naweza ukapenda popote, mana moyo hauna shukurani mama. Nashukuru unanipenda, najua utoniachia lawama. Unaweza sema utopenda tena, ila kesho ukapenda tena. Moyo hauna shukurani mama, na kuomba usiniache kesho.